Watasamehewa na warudi uraiani kama kawaida baada ya kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa tuhuma za ubakaji na kunajisi watoto. Baada ya ujumbe huu hapo kusambaa wa kuomba msamaha, Watanzania wengi walionyeshwa kuguswa na habari ile, wakaonyesha kumuomba pia Rais Magufuli awasamehe kama inawezekana. Wengine pia wakaonyesha kuelekeza maombi yao kwa Mwenyezi Mungu awasikie hichi wanachokihitaji jamaa hawa. Watanzania wengi kiukweli walionyeshwa kuguswa na taarifa hiyo hapo hivi. Sasa baada ya taarifa hiyo hapo kutoka jana, leo mapema leo asubuhi, Mange Kimambi ametoa pia tamko kuhusiana na issue hii hapa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameandika ujumbe unaosema kwamba unajua wa TZ dakika moja mnajielewa, the next minute hamjielewi, eti wanatokwa machozi. Hivi mmesoma upumbavu walioandika hao wabakaji? Akaweka alama ya kuuliza. Kwa hiyo maisha yao ndo ya maana, hawajui maisha ya wa TZ wengine wanaonyanyaswa na kuuawa na Magufuli, na yote yanayoendelea bado wanamwagia sifa. Akaweka alama ya kuuliza afu akaendelea, na wakitoka mjue hawa watakuwa kama Mkristo mpoto, mtatamani muwarudishe jela. Na Magu anavyopenda watu wanaomwabudu atawatoa. Lissu bado yuko ICU. Zeni huyu mbakaji anasema anapenda hekima zake. Akaweka alama za kuuliza afu akaendelea kuandika, huyu akitoka jela si nyimbo yake ya kwanza itaitwa Magufuli wa Mivaro, na Magu atawatoa ili waje kumpigia kampeni ya kuomba aongezewe muda wa kukaa madarakani. Akaweka nukta afu akaendelea kwamba hata hii barua ukute Bashite Maria Mungu kawaambia waandike ili Magu ajitie kuwaonea huruma. Hicho ndicho ambacho ameandika Mange Kimambi kupitia Instagram yake. Kwa ufafanuzi wa haraka haraka ni kwamba hapa amesema eti wanatokwa na machozi, yani wale ambao baada ya kuisikia barua hiyo wakasema nalia, nafanyeje nafanyeje, ndo anasema wa TZ sometimes wanajielewa, the next minute tena hawajielewi, vitu kama hivyo. Kaendelea kwamba inawezekana hii barua pia ni Bashite ndo ameambiwa waandike, yani ni mpango ili wakitoka waje wapige kampeni za kumwombea Magufuli aendelee kukaa madarakani, aongezewe muda na vitu kama hivyo. Lakini hapa katika kumalizia kuandika pia Mange Kimambi ameandika kwamba ningemuelewa kama angemuomba Magu amtoe bila kumwagia misifa. Hii barua kwanza imeandikwa kwa usanii mno. I smell light. Yani hapa amemaanisha kwamba angemuelewa kwamba angeomba msamaha bila kumsifia Magufuli, hapo Mange Kimambi angemuunga mkono, lakini kwa vile tu amemwagia sifa Magufuli, basi Mange Kimambi haungi mkono swala hili hapo hivi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameandika. Unaweza kuweka comment yako hapo chini kufuatia hili hapa tamko la Mange Kimambi, lakini pia like video hii, share na wengine pia waone, na kwa wale ambao hamkubahatika kuisikia ile barua ambayo imeandikwa na Babu Seya na mtoto wake, nimewawekea. Babu Seya na mtoto wake wameandika barua au ujumbe unaosema kwamba nawaomba mwambieni Rais Magufuli juhudi zake nazisikia. Mungu azidi kumpa maarifa zaidi, azidi kuliongoza vyema jahazi la Watanzania. Rais huyu nimependa hekima zake, nami namfananisha na mwandishi wa makala za kitabu cha Methali na Mhubiri, Nabii Suleiman. Mwambieni rais nimeiweka akiba yangu ya tumaini la mwisho kwake, kwani Mungu ndiye mfalme wa kwanza anayeweza kumaliza msiba wangu huu wa kuishi kwenye kuta za gereza. Halafu hapa akaendelea tena kuandika Babu Seya na nia ya pili, anasema kwamba ni yeye John Joseph anayeweza kunitenganisha mimi na maisha ya gereza. Sipendi ndoto yangu ya kuja kufia gerezani. Naichukia kama tawala za Herode pale Galilaya. Naumwa na huku hakuna makaburi mazuri ya kuzika wafu wetu. Mwambieni anisaidie japo nije nifie kwenye mikono ya mama yangu tu aliyeteseka leba kwa kumwaga damu yake nyingi wakati akinizaa. Kama ikishindikana sio mbaya. You can see my dead body through my window coffin. Mtaweza kushuhudia maiti yangu yenye pamba masikioni na puani ikiwa ndani ya jeneza langu kupitia upenyo wa dirisha la jeneza hilo. Nimekinai na hukumu na nimeshajifunza mengi. Alafu akaendelea tena kuandika hapa chini kwamba siku nitakayotoka ndiyo siku nitakapolivaa joo la uchungaji na kupitia mitihani nikilihubiri neno la Mungu mpaka jasho langu ligeuke damu. Natumaini katika mkono wa Bwana na natumaini katika mkono wa John Joseph. Haleluya, tutaonana madhabahuni. Thank you. Alafu hapa pia akamaliza kwa kutoa salamu za pole, salamu za maombolezo kwa watu ambao wametutoka. Akaandika kwamba Kila laheri Banza Stone RIP, Kaka Ndanda Kosovo RIP, Amina Ngaluma Japanese RIP, kaka angu Amigo Rasi RIP, kaka MCD RIP na wanamuziki wote mlioniacha nikiendelea kuishi kwenye kuta za gereza, kiss you bye. Hicho ndicho alichokiandika Babu Seya, ikiwa ni barua ya wazi kwa jamii na ikiwa imemlenga zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Inasikitisha sana. Wewe unalionaje hili? Weka komenti yako hapo chini, like video hii, share na washikaji, lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu kwa update za matukio kama haya, habari na burudani pia. Chao. Usisahau kusubscribe.